Hey guys, mambo vipi? Karibu katika kipindi chetu bomba cha Maisha ni Wewe. Lengo la kipindi hiki ni kukumbushana, kuelimishana ili tupate kuweka sawa jamii yetu. Ni mimi mtangazaji wako Naima Disi. Nipo katika studio ya Sky Modern Production iliyopo jijini Dar es Salaam. Leo mezani mada yetu kuu ni ARV. ARV ni nini? ARV ni antiretrovirus, ni dawa ambazo zinazoongeza kinga za mwili, ni dawa ambazo zinazoongeza kinga za mwili katika mwili wa mwanadamu, mtu ambaye mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Dawa hizo wanatumia watu ambao wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, na hizi dawa kazi yake kubwa ni kuongeza kinga mwilini. Zile kinga zikishapanda na hata wale virus wanakuwa hawezi tena kushambulia zile CD4. Kwa hiyo dawa zinakuwa zinawazidi nguvu. Na ndio maana hizi dawa watu wenye maambukizi wanatumia ARV. Matumizi mazuri ya ARV au ufanisi mzuri wa ARV. Kuna watu wengi, hizi dawa zina sheria zake, namna za kuzitumia. Hazitumiwi tu ovyo, zina taratibu zake na kuna sheria zake ili upate kuzingatia vizuri, na hata wewe maendeleo yako yanakuwa mazuri endapo dawa unakunywa kwa ufanisi mzuri ukifata sheria ya dawa kama inavyosema. Dawa hizi zinamezwa kila siku. Dawa hizi zinamezwa kila siku katika maisha yako. Endapo kushagundulika una maambukizi ya virusi vya ukimwi, bila shaka hizi dawa unatakiwa kutumia kila siku. Na hizi dawa pia unameza kwa muda mwafaka. Kwa mfano, saa 1 kamili, make sure saa 1 kamili ikifika umeze dawa, kwa sababu usikipe nafasi kile kirusi ikashambulia tena kinga. Na ndio maana kuna muda mwafaka ukifika wa kumeza zile dawa, unatakiwa tena kumeza dawa ili kusudi zile dawa zinakuwa zinazidi nguvu wale virus. Kufika kituo cha afya pindi unapoambiwa na mtaalamu. Kwa mfano, ushaambiwa hospitalini tarehe yako ni tarehe 20, basi kila tarehe 20 inavyofika unatakiwa kufika kituoni ili kupata kupewa dawa. Hauwezi ukakaa, hauwezi usiende siku kuchukua dawa, kwa sababu hizi dawa unapewa kwa kiwango maalum. Kama ni vidonge vya mwezi mmoja, vidonge vya mwezi mmoja, basi ndani ya tarehe ulioambiwa ni lazima ufike hospitalini, kwa sababu utakuwa umeshaishiwa zile dawa, na usipoenda kule kufuata dawa utakuwa umezi dawa. Kwa utajikuta unajisababishia matatizo, kinga zitaanza kushuka mwilini na wale virus wataanza kushambulia CD4 kwa sababu utakuwa hujaenda kliniki kufuata dawa na dawa zitakuwa zimeisha. Na ndio maana wataalamu wanasema fika kliniki muda mwafaka. Kwa mfano, umeambiwa tarehe yako umepangiwa kwenda kuchukua dawa, basi hakikisha kuwa unaenda katika siku husika, siku ambayo tarehe ambayo daktari au nesi anakupangia ufike katika kituo cha afya ambacho kipo karibu na wewe ulichopangiwa. Pia namna ya kuhifadhi dawa. Hizi dawa kuna namna ya kuzihifadhi ili upate ziwe na zidi kuzidi kuzitumia vizuri. Hizi dawa unatakiwa kuziweka katika sehemu, hazitakiwi kupigwa na baridi au hazitakiwi kupigwa na mwanga mkali sana wa jua. Unatakiwa uziweke katika sehemu ambayo uzihifadhi vizuri ili kusudi katika matumizi yako ya kila siku uzidi kutumia dawa kwa ufanisi mzuri sana. Kwa hiyo unatakiwa kuzihifadhi katika mazingira mazuri na sehemu yenye usalama ndani mwako, ili kusudi kwa mfano ukiweka sana chini ukapigwa sana na baridi, zile dawa zinakuwa zinaishiwa nguvu. Kwa hata kama ukimeza zinakuwa hazifanyi kazi mwilini vizuri, kwa sababu zinakuwa zinaishiwa nguvu. Au kwa mfano umeweka katika tu sehemu yenye vumbi au sehemu mbaya ambayo sio nzuri, kwa unaweza kuwapelekea dawa zikashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo unajikuta unameza dawa kila siku lakini hazifanyi kazi kwa sababu zinakuwa zinaishiwa nguvu. Katika uhifadhi wako wa dawa unakuwa uhifadhi vizuri. Pia kuwa mwaminifu kwa mtu ambaye unayemwamini au kumshirikisha mtu unayemwamini kama unatumia dawa. Kwa mfano mama yako au mdogo wako.
Ili kusudi kuna muda ambao unaweza ukawa unatumia dawa halafu ukawa umesahau, pengine unawe mwanadamu unakuwa umepitiwa, pengine unaangalia movie au pengine umeenda sehemu umechelewa kurudi, basi unaweza akakukumbusha wewe wahi kurudi umeze dawa, au unajikuta kumwenda kwenye sherehe siku umesafiri haurudi siku hiyo, halafu dawa hujabeba. Kama umemwambia mtu wako wa karibu anaweza akakuletea hata nyumbani, kwa sababu hizi dawa unatakiwa kumeza kila siku ili kusudi maendeleo kupate kuwa vizuri na hata uweze tupunguze maambukizi mapya, kwa sababu kama kutumia dawa vizuri, wale virus wakawa wako down, hata maambukizi yanakuwa hamna, kwa sababu unameza dawa kwa wakati mzuri na kwa ufanisi mzuri. Na ndio maana ni lazima unakuwa na mtu mmoja unayemwamini, kama ni mume wako unakuwa muwazi, kama ni mpenzi wako unaishi naye unakuwa muwazi, kama ni ndugu yako ambaye mmoja unayempenda unamwamini atakutunzia siri yako unakuwa muwazi, kwa sababu hata wewe pia unakuwa una amani. Kwa mfano mtu anakuwa yuko mwazi katika mpenzi wake, unajikuta mtu yupo katika mahusiano na mpenzi wake alafu hajamwambia ukweli kama yeye anatumia dawa. Mwisho wa siku kila siku anakutana, mwisho wa siku yule mwanamume anakuja kuziona hizi dawa, labda mwanamke anakuja kuziona hizi dawa, inakuwa tatizo kubwa. Tatizo kwa sababu alikuwa hana utayari. Hana utayari dawa anameza kisiri, hana utayari, yani alikuwa anamficha. Kwa mwisho wa siku sasa anakuja kugundua. Kumbe pengine angejamwambia tu ukweli na angeishi vizuri, na hata sometimes angekuwa anamkumbusha kama mwanadamu muda ambao unakuwa anajisahau kumeza dawa, anakuwa anamkumbusha ili azidi kutumia dawa kwa muda mzuri. So lazima utakiwe kuwa muwazi kwa mtu unayemwamini yoyote yule. Unajua mimi huyu kama ni mtoto wako, mama yako, baba yako, mjomba wako, rafiki yako, hivyo unachukua wewe muwazi juu yake ili kusudi kuimarisha pia afya yako, inasaidia afya yako kuimarika. Kwa hiyo ni lazima mtu hayo ni matumizi mazuri ya ARV. Athari za mtu ambaye aloacha ARV, athari zake ni zipi? Kwa sababu kuna watu wengi sana wanatumia dawa lakini mwisho wa siku wanakuja anakuwa anaacha. Na kuna wengine wanatumia dawa inafika stage fulani, anakuwa hamezi kwa wakati. Kipindi anapoanza dawa alikuwa kachoka sana, yuko hoi, ukimwangalia tamaniki. Kaanza kumeza dawa kajiona sasa hivi mimi niko fresh, ukinitazama na nita mimi ndo mimi, anaacha dawa. Sasa athari zake ni zipi? Unaweza usife, maana wengi wanajua mtu kaniache dawa nife. Hizo ni kauli zao, lakini unaweza usife lakini ukajitengenezea matatizo. Matatizo kivipi? Unakuwa upo active, yani kila siku ni mtu wa kuumwa umwa. Sometimes unashindwa kufanya kazi, kama biashara yako unashindwa kuiendesha vizuri, kama ni kazini unashindwa kuhudhuria, huwezi kufanya kazi za watu vizuri kwa sababu hutumii dawa vizuri. Kwa hiyo unajikuta magonjwa nyemelezi yanazidi kuandama kila siku, kwa sababu kama hutumii dawa vizuri, zile kinga za mwili zinashuka. Kinga zikishashuka za mwili, magonjwa ni rahisi kupokea kuingia mwilini, kwa sababu kinga mwilini hamna. Kwa hiyo ni rahisi sana magonjwa kuingia katika mwili wako. Unajikuta mimi kila siku homa ziniishi, kutapika kuniishi, nikiweza kujikuna masaa matatu yote najikuna, kukohoa kila siku. Na hata pia inasababisha maambukizi mapya kwa mwingine, kwa sababu dawa hutumii kwa ufanisi, kwa sababu umeacha dawa. Umeacha dawa, pengine umetumbua au hunywi kwa wakati. Utakuta mtu dawa hanywi kwa wakati, saa 2 amekunywa, ikifika muda fulani saa 4, kila siku yeye, kila siku inavyoenda anakunywa kwa muda anaojua yeye. Hana muda maalum ambao ujitengeneze kunywa dawa. Kwa hiyo unajikuta yale virus wanazidi kuzaliana mwilini. Kwa mwisho wa siku magonjwa yanakuwa ni mengi, yanakuandama. Hata kama unamweza ni rahisi kumwambukiza kwa sababu hutumii dawa vizuri. Pia kama nilivyosema, kutokutumia dawa vizuri na kutokunywa kwa muda mwafaka. Mwingine ataanza dawa ikishafika stage fulani anaacha. Anakwambia mimi sasa hivi naendelea vizuri, tumii dawa sinywi. Kumbe hizi dawa unatakiwa utumie kila siku. Kwa hiyo athari zake ni kwamba unajitengenezea wale virus kuzaliana mwilini. Virus wakishazaliana mwilini, zile dawa sasa zitakuwa zinadunda kwa sababu unakuwa hutumii dawa Vizuri. Kwa hiyo unajikuta wewe kila siku tu unapoteza nuru, unaumwa, umekondeana na unazidi kuambukiza wenzako kwa sababu umeacha dawa, alafu unajijua hali yako, alafu bado unafanya mambo mengine, pengine una mtu wako alafu dawa umeacha, kwa hiyo unazidi kumwambukiza. Kwa hiyo unajikuta Tanzania tunaongeza idadi ya maambukizi na maambukizi yanazidi kuwa mengi kwa sababu wewe mwenyewe uzembe wako umeacha dawa. Kwa hiyo athari zake ni hizo. Tunaongeza pia idadi ya maambukizi Tanzania. Kwa hiyo unajikuta ugonjwa baada ya kudhibiti unazidi kuendelea kwa sababu tunakuwa tuko wazi, unakuwa wewe huna msimamo, mara unatumia dawa mara unaacha, ukijiona umekaa sawa unaacha dawa. Kwa hiyo unajikuta unatengeneza maambukizi mapya kwa wengine, unaambukiza watu. Hata mama pia kama ndo mjamzito alafu umeacha kutumia dawa, ni rahisi pia kumwambukiza mtoto aliyekuwa tumboni. Kwa hiyo tunajikuta tunatengeneza ugonjwa unazidi kukua, watoto wanazaliwa wakiwa na maambukizi, unakuta wanakuja kuwa vijana, na kwa hiyo unakuta ugonjwa unakuwa unazidi kuenea. Ukiangalia sosi, mtu alikuwa anatumia dawa baadaye akaja akaacha. Kwa hiyo unakuta magonjwa yanazidi kuongezeka, ugonjwa unazidi kuwepo kila siku. Cha mwisho, unaweza ukafariki kwa sababu kama hutumii dawa vizuri, ufuati kwa principle nzuri, na wa pengine umeacha tu, kwa mfano ndani ya miaka 2 yote hutumii dawa, impact yake ni nini? Unaweza ukaja ukaumwa kinga zimeshuka mpaka hati ya hatua ya mwisho, ukaja TB ikakuchukua ukaenda nayo, au homa kali sana ikaja ikakuchukua ukaenda nayo. Kwa hiyo tunajikuta kuwa athari zake tunaongeza dimbwi la ukimwi Tanzania au dimbwi la maambukizi ya virusi vya ukimwi Tanzania. Ukiangalia sosi ni athari za kuacha ARV. So see you next time. Usikose kufuatilia vipindi vyetu katika Sky Modern Production. Usikose kipindi kijacho tutazungumzia maana ya viral load. Watu wengi hawajui viral load ni nini. So next time tutajaribu kuzungumzia hichi kipindi hapa hapa kinahusiana na mambo ya HIV na uelimishaji kwa ujumla. Mimi Naima Dis, karibuni sana.